Usafiri wa ndege kuelekea Tanzania haujakatizwa kwa namna yoyote ile. Saa chache baada ya ripoti kuibuka kuwa Tanzania ilikuwa imetoa marufuku kwa ndege za Kenya kutua humu nchini. Mwanahabari George Maringa anaangazia mizozo ambayo imeshuhudiwa kwa muda sasa baina ya mataifa haya mawili.
Wakati Kenya ilikuwa inajiandaa kurejea safari za angani kutoka mataifa ya nje, taifa la Tanzania halikuwa kwenye orodha ya mataifa ambayo Kenya ingeruhusu kutua. Saa chache baadaye, Wizara ya Uchukuzi nchini Tanzania ikatoa tangazo hili usiku wa Ijumaa na kuamuru kutotua kwa ndege za KQ nchini humo. Siku moja tu baada ya mvutano huu, waziri wa uchukuzi hapa nchini James Macharia amesema kuwa amefanya kikao na mwenzake wa Tanzania. Matokeo yake,
We have agreed on all issues, and that advisory which was given by Tanzania Civil Aviation Authority yesterday, we believe by end of the day it will be reversed with regard to the Kenya Airways flights from here to Tanzania.
Lakini hii si mara ya kwanza mvutano kushuhudiwa baina mataifa haya ya jirani. Mapema jumaa hili, ujumbe kutoka Kenya uliokuwa njiani kuelekea Tanzania kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa Rais Benjamin Mkapa unadaiwa kutoruhusiwa kutua jijini Dodoma. Ikumbukwe mwanzoni mwa janga la COVID-19, madereva wa masafa marefu kutoka Kenya walikuwa wamezuiwa kuingia nchini Tanzania, jambo ambalo lilizua tumbo joto. Pia mnamo mwaka 2017 serikali ya Tanzania ilishangaza wengi baada ya kuwachoma vifaranga vya kuku takriban 6500 waliokuwa wamesafirishwa kutoka Kenya kwa kisingizio cha kukosa chanjo. Mwaka huo huo, Tanzania ilipiga mnada ng'ombe zaidi ya 1000 wa jamii ya Wamasai waliokuwa wamevuka Kenya kwenda malishoni nchini Tanzania, jambo ambalo Rais John Pombe Magufuli aliunga mkono. Japokuwa Wizara ya Afya ilikuwa imetangaza kuwa hatua ya kutoruhusu ndege za Tanzania kuingia ilikuwa kuzuia msambao wa korona, Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake ya 10 kuhusiana na janga la COVID-19 alionekana kusema kinyume.
Let us not follow the examples that we have seen across the world. The fact that countries do not report everything that happens in their countries. We are an open society. We tell our story. Our media is free. We do everything we can to tell the facts as they are. There are many other countries that are suffering greater than we are, but don't report, but don't say. So don't look at yourself as being special. We are not.
Mataifa haya mawili yana uhusiano mkubwa katika sekta mbalimbali, kando na kuwa majirani waliogawanywa na mpaka tu, huku tathmini ya COVID-19 nchini Tanzania ikiwa tofauti na ya hapa nchini, itasalia kuonekana mkondo utakaofuatwa baada ya kurejea kwa safari za angani kutoka mataifa ya nje. George Maringa, KTN News.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa wameendelea kutofautiana kuhusiana na ugavi wa rasilimali licha ya kuwa na misimamo sawa ya kisiasa. Huenda joto la kisiasa na hisia